Naitwa Moses John Basila, ni wakili lakini pia natumika pia kama miongoni mwa viongozi wa TLS mkoa wa Tanga. Niko mbele yenu mahususi kwa ajili ya kufafanua hoja za mbunge wa Kisesa kwa maoni yangu binafsi chini ya ibara ya 18 kwamba Waziri Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, kwamba amevunja sheria za nchi. Sasa uchambuzi kwa kifupi umeonyesha kwamba kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria yaliyofanywa mwaka 2020 yamebainisha ni kweli tukio hilo la uvunjifu wa sheria umebainika, na msingi mkubwa ukiwa umejitokeza pale ambapo sheria hiyo ilielekeza pale ambapo walioagizwa kuingiza sukari kwa mujibu wa sheria wanapokuwa wamekiuka taratibu hiyo, sheria ilishatanguliza nini cha kufanya na ikatoa adhabu kali dhidi yao, adhabu ambazo Mheshimiwa Bashe hakuonekana kufanya hata moja, badala yake kwenda kulaumia na kubadilisha sheria. Sasa uchambuzi ni kama nitakavyojibainisha katika wasilisho langu. Ndugu wanahabari, ikumbuke kuwa tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2024 wakati Mheshimiwa Hussein Bashe akichangia mjadala wa kupitisha makadirio na ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka 2024/25 kuhusu sukari, Mheshimiwa Luhaga Mpina, baada ya kuomba kuhusu utaratibu na kuruhusiwa, alimtuhumu waziri huyu kuwa ameongea uongo bungeni kinyume na kanuni, na hivyo Mheshimiwa Spika akamtaka Mheshimiwa Mpina awasilishe ushahidi wa uongo aliongea waziri huyo kufikia tarehe 14 Juni mwaka 2024, na akafanya hivyo na kisha akawasilisha na kwa vyombo vya habari tukio hilo. Pamoja na mambo mengine, tuhuma hizo ziligusia kuhusu uvunjifu wa sheria, na hapa ndipo napopasisitiza na ndipo panaponipa miguu ya kusimama hapa, kwa sababu ni mdau miongoni mwa wadau wa sheria, kwamba alituhumu kuhusiana na uvunjifu wa sheria uliofanywa na waziri wa kilimo na mwingine waziri wa fedha, bodi ya sukari na waingiza sukari nchini. Baada ya tuhuma hizo, binafsi sikuzifuatilia tuhuma hizo hadi pale nilipo kuwa napitia mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambapo sheria ya sekta ya sukari ni miongoni mwa sheria zinazorekebishwa na kuona kuwa marekebisho yanayopendekezwa yana uhusiano wa moja kwa moja na tuhuma hizo, ndipo nilipoazimia kuchambua kabrasha zima kadri linavyogusa maeneo ya kisheria kama ilivyochambuliwa hapa chini. Tuhuma mahususi kuhusu uvunjifu wa sheria. Moja, uvunjifu wa sheria ya sekta ya sukari namba 6 ya mwaka 2011 na 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Maelezo ya kifungu hicho. Kifungu hicho cha 14 cha sheria ya sekta ya sukari sura ya 251 kama kilivyofanyiwa marekebisho na kifungu cha 91(3) cha sheria ya marekebisho ya ziada, sheria namba 2 ya mwaka 2020. Tunasema the Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Acts of 2020 kinatoa masharti ya kuzingatiwa na bodi ya sukari kabla haijatoa leseni ya uingizaji sukari nchini. Masharti hayo ni kama yafuatayo. A. Ni pale tu mzalishaji wa sukari wa viwanda vya ndani umekuwa mdogo kuliko mahitaji ya ndani kwa kipindi fulani. Hiyo ni condition ya kwanza, kwamba ili sukari iweze kuingizwa toka nje ya nchi ni pale ambapo uzalishaji wa viwanda vya ndani umekuwa mdogo kuliko mahitaji ya kipindi fulani. Sharti la pili, sheria hiyo ikasema na kwamba kwa uingizaji wa sukari kwa ajili ya matumizi ya majumbani, hiyo ni sharti kwa wale wanaoingiza sukari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, mwagizaji awe mzalishaji wa sukari nchini mwenye sifa zifuatazo. Moja, amesajiliwa na bodi ya sukari kama mwingizaji wa sukari nchini. Lazima mwingizaji wa sukari, sharti la kwanza, uwe umesajiliwa na bodi na kwa upo utaratibu wa usajili. Sharti la pili, awe amewasilisha mpango sanifu wa mwaka mzima wa uzalishaji sukari kama unavyohitajika na kifungu cha 17 cha sheria hii. Na sheria hapa inayozungumzwa ni sheria ya tasnia ya sekta ya sukari niliyoitaja hapo ya mwaka 2001.
Na marekebisho yake mwaka 2020. Tatu, awe alitekeleza angalau 80% ya mpango wa uzalishaji wa msimu uliopita. Nne, awe ana uwezo wa kuzalisha angalau tani 10,000 za sukari kwa mwaka. Tano, kama ni mwombaji ambaye anaomba kibali alichokwisha wahi kupewa, yani wale wazoefu, rekodi zake zisioneshe amewahi kuvunja sheria yoyote, hususan sheria ya sekta ya sukari na kanuni zake. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mpina hakukifafanua ni kwa vipi kifungu hiki kimevunjwa, na hapo aliwanyima Watanzania uelewa jadidi wa kifungu hiki. Alipaswa akifafanue, kwani hiki kifungu ndicho msingi wa malalamiko yake, na si Watanzania wote wana uwezo wa kukisoma na kukielewa bila kupata ufafanuzi ninaotoa leo. Mheshimiwa Mpina aliendelea kuwa kifungu cha 11A cha sheria ya sekta ya sukari sura ya 251 kama kilivyofanywa marekebisho na kifungu cha 89(2) cha sheria ya marekebisho namba 2 mwaka 2022 pia kilivunjwa. Tuhuma za kukivunja. Mheshimiwa Mpina alisema kitendo cha Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 360,000 kwa wafanyabiashara wasio na viwanda wamevunja kifungu cha 14 cha sheria ya sukari namba 6 na marekebisho yake mwaka 2020. Hayo ni maneno ya Mpina. Swali, je, makampuni yaliyopewa vibali ni yepi na yalifuata masharti ya kifungu hicho kama nilivyokifafanua hapo juu? Aya 331 ya wasilisho la Mheshimiwa Mpina, makampuni yaliyopewa vibali ni Itel East Africa Limited, wote tunaijua, iliyosajiliwa kwa ajili ya biashara za kuuza rejareja simu na vifaa vingine vya mawasiliano na elektroniki. Kampuni hiyo imepewa vibali vya kuingiza tani 60,000. Kampuni nyingine ni J Square Investment Group Company Limited iliyosajiliwa kwa shughuli za stationery, upishi wa chakula, usafi na yenye hisa za shilingi milioni 1 tu. Kampuni nyingine ni Yesel Provision Store iliyosajiliwa tarehe 4 Januari mwaka 2024 na miezi mitatu baadaye ikafanya biashara na serikali. Nyingine ni kampuni ya Zenji General Mercantile Company Limited ambayo ilituhumiwa kuwa haijawasilisha hesabu zake za fedha kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2023, hivyo haina uhai uwezao kufanya biashara si tu na serikali bali biashara yoyote ile ndani ya ardhi ya Tanzania. Kampuni hii imesajiliwa Zanzibar lakini haijahuisha taarifa zake BRELA. Hata hivyo imepewa kuingiza mzigo mkubwa wa tani 60,000. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Mpina. Oni la kisheria namba 1. Kwa kuwa kanuni ya pili 1B ya kiambata cha pili second schedule cha kanuni za sekta ya sukari, tangazo la serikali namba 419 la mwaka 2010 inatoa mamlaka kwa kamati ya wataalamu wa uingizaji wa sukari nchini kwa niaba ya bodi ya sukari kutoa kiwango cha nakisi ya sukari inayotakiwa kuingizwa nchini. Na kwa kuwa timu hiyo ya kiufundi ya bodi ya sukari ilikuwa imeshatoa nakisi ya sukari kwa mwaka 2023-24 kuwa ni tani 100,000 tu kwa ajili ya mwezi Januari hadi Juni. Kitendo cha waziri wa kilimo kuagiza sukari tani 310,000 zaidi ya nakisi ya sukari iliyotolewa na bodi ya sukari kupitia kamati yake ya wataalamu wa uingizaji wa sukari nchini kinathibitisha kuwa Mheshimiwa Mpina kisheria yuko sahihi kuwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na bodi ya sukari wamevunja, wamekidharau na kukifuta kwa ajili yao kifungu cha sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu cha 14(3)(a) cha sheria sekta ya sukari ya sura ya 251 kama kilivyobadilishwa na kifungu cha 91 cha sheria ya marekebisho ya ziada namba 2 ya mwaka 2020, The Regional Law Miscellaneous Amendment number 2 Act number 2020. Oni la kwanza. Oni la pili la kisheria. Kwa kuwa bodi imezuiliwa kutoa vibali kwa muingizaji asiye na sifa zilizobainishwa katika sheria ya sekta ya sukari sura ya 251 kama nilivyosema hapo, na pia kwa vile kanuni ya 54, 55, 56, 57, 58, 60 na 61 kanuni za sekta ya sukari Tanzania, tangazo la serikali namba 419 la mwaka 2010 zinazosimamia utaratibu wa kufuatwa wakati wa usajili wa waingiza sukari hazikufuatwa. Na kwa kuwa kampuni zote zilizopewa vibali vya kuingiza sukari sio wazalishaji, hawakuwasilisha mpango sanifu, hawakuwasilisha uthibitisho wa uwezo wa kuzalisha tani 10,000 za sukari kwa mwaka, hawakuwa na uwezo wa kuwasilisha mpango wa utekelezaji wa mpango uliopita angalau kwa 80% na kadhalika. Ni bayana kuwa kampuni hizo hazikukidhi sifa hata moja ya kisheria kabla ya kupewa kibali cha kuingiza sukari, na hivyo kitendo cha waziri wa kilimo na bodi ya sukari kutoa vibali vya kuingiza sukari nchini kwa kampuni ya Itel East Africa Limited, J Square Investment Group Company Limited, Yasel Provision Store na Zenji General Merchandise Company Limited na makampuni mengine yenye sifa kama hizo, kwa sababu yawezekana kufuatilia zote, na hapa sina uhakika aliweza kuyapata makampuni yote ama la. Mpina yuko sahihi kisheria kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na bodi yake ya sukari pamoja na makampuni hayo yale yaliyopewa hizo leseni wamevunja, kudharau na kukifuta kwa ajili yao kifungu cha 14(3)(b) 1-4 cha sheria ya sekta ya sukari sura ya 251 kama kilivyofanyiwa marekebisho na kifungu cha 91 cha sheria ya marekebisho ya ziada namba 2 ya mwaka 2020 na kanuni zake za sekta ya sukari, tangazo la serikali namba 419 ya mwaka 2010. Oni la tatu, kwa kuwa sheria inaelekeza bodi ya sukari kuwashirikisha wazalishaji wa sukari kabla ya kupanga bei elekezi kwa mabano indicative price, na kwa kuwa tarehe 23 Januari mwaka 2024 bodi ya sukari ilitangaza bei elekezi katika tangazo la serikali GA namba 40B ya tarehe 20 ya Januari mwaka 2024 toleo namba 3 bila kuwashirikisha wazalishaji wa sukari. Kwa kitendo hiki, waziri wa kilimo kuielekeza bodi ya sukari kutangaza bei elekezi bila kuwashirikisha wazalishaji wa ndani ili kupata mjengeko wa bei ilikiuka, kudharau na kufuta kabisa kifungu cha 11A cha sheria ya sekta ya sukari sura ya 251 kama kilivyofanyiwa marekebisho na kifungu cha 189 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya marekebisho namba 2 ya mwaka 2020, na badala yake kulitumia tangazo la serikali nililolitaja hapo juu lisimame juu ya sheria ya bunge. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe alivunja sheria. Oni la kisheria la nne. Kwa kuwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe kwa maneno yake mwenyewe tarehe 4 Juni mwaka 2024 ametaja kuwa wamebadili kanuni za NFRA kuwapa mandate ya kuingiza sukari nchini na kutoa vibali vya kuingiza tani 400,000, na kwa kuwa kama tatizo lilikuwa kwa waingizaji wa sukari waliopo kisheria, hiyo hiyo sheria hiyo hiyo ilishamwelekeza hatua za kuchukua dhidi yao. Mheshimiwa Bashe sio tu ameidharau sheria ya bunge iliyoweka vigezo ambavyo NFRA haina hata kimoja, bali pia amedhihirisha kuwa shida yake haikuwa kushughulika na changamoto za uingizaji wa sukari, bali kuvunja sheria ili makampuni aliyoyapenda yeye ndio yaingize sukari na yasamehewe kodi kwa 53% kwa sababu zake mwenyewe. Na hii ndo maana hata katika mswada wa sheria ya fedha unaoendelea kutolewa maoni amependekeza kama NFRA ikishindwa kuingiza sukari, yeye waziri atatoa maelekezo ya mwisho. Matokeo ya uvunjifu huo. Kwa mujibu wa kifungu cha 30, 31 na 16 cha sheria ya sekta ya sukari sura 251 kama kilivyobadilishwa na kifungu cha 92 cha sheria ya marekebisho namba 2 mwaka 2022, mwingizaji sukari kwa kukiuka kifungu chochote nilichokitaja hapo juu anatenda kosa la jinai na adhabu yake ni kifungu cha miaka 3 au faini isiyopungua milioni 30 hadi milioni 500 na isiyozidi milioni 500 na kutaifishwa kwa mali yoyote iliyohusika katika jinai hiyo ikiwemo sukari yenyewe. Lakini pia sheria inaendelea kusema kuwa mkurugenzi ama afisa aliyehusika na management yote wanatiwa hatiani pamoja na kampuni yao. Hiki kifungu kilikuwa kikali kidogo kwamba pale ndio mandate ya kuagiza sukari ilipewa kwa wazalishaji wa ndani, lakini iwapo wakakiuka sheria inayowapa haki hiyo ya kuingiza sukari, walikuwa makampuni yao yanatiwa hatiani kwa jinai na kulipa faini isiyopungua milioni 30 na isiyozidi milioni 500. Sasa kwa jambo la kushangaza kidogo, makampuni huwa haya mara nyingi bodi ya wakurugenzi ama management haiwezi ikatiwa hatiani kwa makosa yaliyofanywa na kampuni, lakini ili kuonesha umakini na kumaanisha kwa serikali ilikokuwa imekufanya katika kutatua changamoto za sukari, ilitoa kigezo pale adhabu pale ambapo kampuni hii imeshindwa kuagiza sukari, kampuni nzima inatakiwa kutoa hatiani, lakini bodi ile management nzima wote ndani. Kwa hiyo kama waziri wa kilimo angetumia hii gap, kama kweli malalamiko yake ni waingiza sukari wanadharau sheria, angetumia hiki kifungu, hakuna ambaye angeacha kuingiza sukari. Hii tatizo na malalamiko yasingetokea, kwamba sasa kampuni inatiwa hatiani, mkurugenzi na afisa aliyehusika na management nzima. Kwa hiyo changamoto kama angetumia kifungu hichi, changamoto isingetokea. Sheria ya pili iliyovunjwa, uvunjifu wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148 toleo la 2019. Mheshimiwa Mpina aliendelea zaidi katika aya ya 3(4) ya wasilisho lake kuwa waziri wa kilimo na waziri wa fedha wamesamehe kodi ya import duty ya asilimia 35 na VAT ya asilimia 18 makampuni yote aliyoyapa kwa makampuni yote aliyoyapa vibali hivyo ni haramu. Kwa mujibu wa kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha sheria kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148 toleo mwaka 2019 inaeleza kama ifuatavyo: bila kujali maelekezo yaliyopo katika kifungu kidogo cha kwanza, waziri kwa amri itakayotangazwa katika gazeti ya serikali anaweza toa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani katika kama ifuatavyo: 1. Katika uingizwaji wa malighafi zitumikazo na viwanda vya ndani vyenye makubaliano na serikali katika kutengeneza neti za mbu za muda mrefu. Hiyo ndio bidhaa ambazo zimepewa chance ya kupunguzwa kodi ya ongezeko la thamani. 2. Uingizwaji unaofanywa na serikali au na mtu mwingine kwa ajili ya serikali kuingiza bidhaa au huduma inayofadhiliwa na serikali. Bidhaa nyingine. Bidhaa tatu, uingizwaji wa vifaa au huduma inayotokana na mikopo nafuu au mikopo au misaada baina ya serikali ya Tanzania na serikali nyingine na misaada inayolenga kudhibiti majanga. Hiyo pia inaruhusiwa kupunguziwa kodi ya ongezeko la thamani. 4. Mikataba ya misaada inayothibitishwa na waziri kwa mujibu wa sheria inayosimamia utolewaji wa misaada kwa serikali. Kuna msaada umekuja kwa ajili ya serikali, anapokuwa amethibitisha waziri anayehusika, basi hizo ni miongoni mwa huduma ambazo ongezeko la kodi ya ongezeko la thamani inaweza ikawa exempted. Oni la kisheria. Kwa kuwa kifungu kinachotoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani hakitaji uingizwaji wa sukari kama ni moja ya huduma au bidhaa inayoangukia katika kundi la huduma au bidhaa zinazostahili kupewa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, na kwa kuwa waziri wa fedha ameshirikiana na waziri wa kilimo kuwapa misamaha ya kodi ya ongezeko la thamani kama waziri wa kilimo alivyoeleza hadharani bungeni. Hivyo basi, Mheshimiwa Mpina alikuwa sahihi kwa waziri wa kilimo na waziri wa fedha wamekivunja, kukidharau na kukifuta kwa ajili yao waliosamehewa kifungu cha 6(2) cha sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148 toleo la 2019 kwa kutekeleza mamlaka wasiokuwa nayo. Mabano ultra vires au ultra vires. Tatu, uvunjifu wa sheria ya ushuru wa forodha sura ya 403. Lakini pia tuna sheria nyingine ya East Africa ambayo inasimamia masuala ya customs vile vile. Kifungu cha 194(1) cha sheria ya ushuru wa forodha sura ya 403 Revised edition mwaka 2019 ikisoma pamoja na kiambata cha 6 cha sheria hiyo, ni sharti uingizwaji wa bidhaa nchini ulipiwe ushuru wa forodha, na kwa sukari ni asilimia 35, na TRA inasisitiza kuwa kwa lengo la kulinda viwanda vya ndani na walaji, upo uwezekano wa bidhaa kulipa zaidi ya asilimia 35.
Ni bidhaa pekee zilizotajwa katika kiambata cha sita haziruhusiwi kutozwa kodi hii ya import duty. Mfano ni uingizaji wa bidhaa au huduma kwa ajili ya matumizi ya Rais wa Tanzania, balozi wa Uingereza, kuna mashirika kama Red Cross na kuna sheria ya East Africa imeongeza pale orodha. Oni la kisheria. Kwa kuwa sukari sio bidhaa iliyotajwa katika kiambata cha sita cha sheria ya uhuru ya ushuru wa forodha, na kwa kuwa matokeo ya kusamehe makampuni binafsi ushuru wa forodha unapelekea unafuu ambao haujatolewa kwa sukari inayozalishwa ama kuingizwa nchini na viwanda vya ndani, ilikuwa ni uvunjifu wa kifungu cha 194(1) kikisomwa pamoja na kiambata cha sita cha sheria ya ushuru wa forodha sura ya 403 rejeo la mwaka 2019 na kudharaulika kwa Bunge la Tanzania lililoweka masharti hayo, kosa ambalo limetuhumiwa kutendwa na waziri wa kilimo akishirikiana na waziri wa fedha kusamehe kodi ya ushuru wa forodha makampuni ambayo kisheria yalitakiwa kwanza yaongezewe kodi zaidi ili kulinda viwanda vinavyozalisha sukari nchini na wakulima wa miwa wanaotegemea viwanda hivyo. 4. Wa sheria makampuni sura ya 212 toleo la 2002. Maelezo ya Mheshimiwa Mpina katika aya 334 Roman 2 ya wasilisho lake akituhumu kampuni ya Zenji General Mercantile Company Limited, anasema kuwa kampuni hii imesajiliwa Zanzibar lakini haijahuisha taarifa zake katika mfumo wa online registration BRELA. Lakini katika aya 334 Mheshimiwa Mpina anaendelea kusema kuwa kampuni hii haijawasilisha BRELA financial statement tangu mwaka 2016 hadi mwaka 2023, miaka 8 sasa. Kiufupi, kampuni hili haliko hai na haliwezi kufanya biashara na serikali. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Mpina. Swali la msingi, je, waziri wa kilimo na kampuni ya Zenji General Mercantile Company Limited wamevunja kifungu chochote cha sheria ya makampuni sura 214 na 212 na marekebisho yake ya sheria ya marekebisho ya ziada namba 3 ya mwaka 2021 ikisoma pamoja na marekebisho yake ya sheria ya mwaka 2019? Kifungu kinachohusika vifungu vya 128 na 132 vya sheria makampuni Tanzania sura 212 vinavyotoa sharti la lazima kwa kila kampuni iliyosajiliwa Tanzania kuhakikisha inawasilisha taarifa zake kila mwaka kwa wakala wa usajili wa biashara la NSN BRELA, na kuanzia tarehe 4 Januari mwaka 2018 zoezi hili linafanyika kwa njia ya mtandao, na makampuni yote yaliyosajiliwa kabla ya tarehe hiyo kuhakikisha yanahuisha taarifa zake zote katika mtandao. Kwa mantiki hiyo, bila kampuni kuwasilisha taarifa hizo haiwezi kuwa kampuni hai Tanzania. Lakini pia kifungu cha 228(1) vya sheria ya makampuni Tanzania sura ya 212 niliyotaja na ukisoma pamoja na kifungu cha sheria ya makampuni Zanzibar kifungu cha 238(1) na 2 sheria namba 15 ya mwaka 2013 vinabainisha kuwa kampuni iliyosajiliwa Tanzania sio kampuni Zanzibar na kampuni iliyosajiliwa Zanzibar sio kampuni Tanzania. Oni la kisheria. Kwa kuwa ni takwa la kisheria kwa makampuni kuhuisha taarifa zake kila mwaka, kama kampuni ya Zenji General Mercantile Company Limited imesema kama haijahuisha taarifa zake tokea mwaka 2016 hadi mwaka 2023, kwa miaka 8 sasa, haikuwa ni kampuni hai kufanya biashara yoyote Tanzania, na kama kampuni hiyo ilisajiliwa Zanzibar, basi ilikuwa kampuni hewa Tanzania. Na hivyo hoja za Mheshimiwa Mpina zina mashiko kama hali iko hivyo kuwa waziri wa kilimo na bodi ya sukari walipuuza kifungu cha pili cha sheria ya makampuni sura ya 212 toleo la mwaka 2002 kama kilivyorekebishwa na kifungu cha 4 cha sheria ya marekebisho namba 3 ya mwaka 2019 kinachotaka taasisi iitwe kampuni lazima iwe imesajiliwa kwa sheria ya makampuni Tanzania niliyotaja, na ikishasajiliwa nafuata vile vipengele nilivyovitaja vya kuwasilisha taarifa zake za kila mwaka. Lakini wamepuuza kifungu cha 228(1) cha sheria makampuni Tanzania sura ya 212 niliyotaja na kuisoma pamoja na kifungu cha sheria ya makampuni Zanzibar kifungu cha 238(1) na 2 sheria namba 15 ya mwaka 2013, na wamepuuza vifungu vya 128 na 132 vya sheria ya makampuni Tanzania sura ya 212. Maoni ya jumla. Kitendo cha kuingiza sukari nje ya utaratibu wa kuwatumia wenye viwanda vya sukari tani 360, 360,000. Mbili, kitendo cha kuagiza sukari zaidi ya mahitaji tani 310 kupitia NFRA kama waziri wa kilimo alivyozungumza mwenye bungeni. Tatu, kwa kuandaa na kutumia bei elekezi isiyoshirikisha na isiyozingatia bei za sukari katika soko la ndani la dunia na misamaha ya kodi iliyotolewa. Nne, kuacha kufuata maelekezo ambayo sheria ya sekta ya sukari imeelekeza ifuatwe iwapo waingizaji watakiuka sheria. Tano, kitendo cha kuondoa mamlaka ya uingizaji sukari nchini kutoka kwa wazalishaji wanaoweza kuwajibishwa wakivunja sheria na kuweka mamlaka hiyo kwa waingizaji wasioweza kuwajibishwa kijinai na sheria hiyo, na badala yake waziri wa kilimo ndo awe mtu wa maamuzi ya mwisho. Na kwa kuwa wakati marekebisho ya sheria ya mwaka 2020 yanafanyika, Waziri Bashe ndiye aliyekuwa naibu waziri wa wizara hiyo ya kilimo anayoiongoza sasa kama waziri, na hivyo kuwa katika nafasi ya kuifahamu na kuhusika kuitunga sheria hiyo ambayo ana propose leo kuivunja. Na kwa kuwa kwa mujibu wa Mheshimiwa Mpina wamesababisha mapato ya zaidi ya bilioni 500 kwa msamaha wa kodi, hesabu za makadirio ya chini sana, na kuwaingizia faida makampuni binafsi zaidi ya bilioni 400. Na kwa kuwa waziri wa kilimo hajaona sababu ya kuwasikiliza wazalishaji wa sukari ya ndani kuhusu hasara waliosababishiwa na uingizwaji wa sukari kwa kiwango kikubwa kuliko mahitaji yaliyopo, kinachoweza athiri bei na ushindani usio haki. Yote hayo hapo juu na mengineyo vinadhihirisha kuwa wahusika wanaweza kuwa wamekula njama ya kuibia serikali na kuipotezea serikali mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 700, utakatishaji wa fedha haramu na kutenda makosa ya uhujumu uchumi. Matarajio ya Watanzania, nini angefanya waziri wa kilimo? Moja, kuheshimu katiba na sheria, kanuni na taratibu katika kila anachofanya kama waziri. Na kwa kuwa tayari sheria ya sekta ya sukari ilimpa nguvu ya kuwashughulikia waingizaji wanaovunja sheria, hakutakiwa aone kama kuna tatizo katika sheria, bali kuna tatizo kwake mwenyewe kushindwa kuwajibika kwa makampuni hayo yaliyoshindwa kuingiza sukari. Mbili, kwa kuwa waziri wa kilimo kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria ya sekta ya sukari ana mamlaka makubwa kuielekeza bodi ya sukari na kuchukua hatua za kinidhamu kwa mjumbe yeyote. Hakuwa na haja ya kulalamikia utendaji usioridhika wa bodi ya sukari ambao hajachukulia hatua na wenye viwanda vya sukari, wakati yeye ndiye aliyepewa mamlaka ya kuwachukulia hatua badala ya kulalamika. Kitendo cha kulalamika tu badala ya kuwachukulia hatua iwapo kuna sheria wanavunja kinabainisha kuwa hakuwa na lengo la kutatua changamoto za sukari, bali lengo lake lilikuwa ni kufanikisha mpango wa uagizaji wa sukari kiholela. Hivyo Mheshimiwa Mpina alisema sahihi kwa waziri na bodi yake ya sukari wanatengeneza uhaba wa sukari kwa makusudi na kuruhusu kupanda kwa bei ya sukari kiholela kwa manufaa wanaoyajua wenyewe. Tatu, sheria ya sekta ya sukari na bodi ya sukari havina tatizo la kisheria, kwani hata yeye analalamikia watendaji, sio sheria. Kitendo cha kutunga sheria nyingine miaka 4 baada ya mabadiliko ya sheria iliyokuwepo na yeye akiwa naibu waziri ni dharau kwa serikali iliyotunga sera hiyo na kwa bunge lililotunga sheria hiyo miaka 4 iliyopita, lakini ni matumizi mabaya ya madaraka na dalili za wizara kutokuwa na mpango mkakati wa muda mrefu katika kukabiliana na changamoto za sukari, na badala yake waziri kuitumia changamoto hiyo kwa maslahi ya makampuni ama wachache. Kitendo cha Mheshimiwa Bashe kukiuka sheria sio tu kinaweza kuitia serikali hatiani, bali hata yeye mwenyewe binafsi anaweza kushtakiwa kwa jina lake na kutozwa fidia kwa vitendo vyote alivyofanya kinyume na sheria. Wito wangu kwa Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari ifute mara moja Vibali haramu vilivyotolewa kwa waingiza sukari wasio na sifa, kwani na asitishe mpango wa kushughulikia marekebisho ya sheria inayowapa mamlaka NFRA pekee mamlaka ya kuagiza sukari, kwa kuwa hakuna tatizo katika sheria bali uwajibikaji ambao ni wajibu wake mwenyewe. Kanuni inayodhibiti uongo bungeni na udhibitisho wa aliyesema uongo ni kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 223, kanuni ambazo vipengele vyake ndivyo alivyovinakili Mheshimiwa Spika wakati akieleza utaratibu wa kushughulika na uthibitisho wa uongo kabla hajamtia hatiani Mheshimiwa Mpina. Ndugu wanahabari, kanuni hii inajieleza yenyewe kuwa haiathiri ibada ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 2 na marekebisho yake ya mara kwa mara, ibara inayotoa haki ya uhuru wa kifungu cha 29D cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura 296 ni kifungu kinachowahusu walioko bungeni kwa ajili ya kuripoti habari. Je, Mheshimiwa Mpina ni mwanahabari bungeni? Kifungu cha 29E cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura 296 hakipo. Hata hivyo, kifungu hiki cha 31 cha 34(1)G sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura ya 296 kinahusiana na wale wanaoiba nyaraka zilizoandaliwa maalum tayari kwa ajili ya kuwasilisha bungeni, kama tulivyoona kwenye sakata la bandari kuna nyaraka za bunge zilivyoliki. Pili, kifungu hiki kinatumika pale ambapo nyaraka zinazotuhumiwa zina maelezo juu yake kuwa zimeandaliwa tayari kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Kwa tafsiri hii, kama Mheshimiwa Mpina angewasilisha kwa wanahabari nyaraka zilizo na nembo ya bunge ndani yake zikiwa na maamuzi ya spika kuhusu jambo hilo na zikiwa na maelekezo kuwa nyaraka hizo ni kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni, ndipo kifungu cha 34(1)G sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura 296 kingetumika kumpeleka Mpina mahakama ya jinai na sio utovu wa nidhamu. Na kwa kuwa hakuna kipengele katika kanuni hiyo kinachotengeneza kosa la nidhamu, wala hakuna kanuni nyingine yoyote inayosema kuhusisha wanahabari katika kufanya kitu chochote ama kuongea lolote linalosimamiwa na kanuni ya 70 ni kosa la kinidhamu. Lakini sio tatizo lile la kufanya makosa ya kiongozi mmoja, tunaya governmentalize. Tunachukulia kwamba kosa la waziri fulani ni kosa la serikali. Hapana. Principle ya ministerial responsibility inamtaka waziri huyo huyo akiona na doa linaweza kachafua serikali, anatakiwa awajibike yeye, aiache serikali. Mheshimiwa Bashe alimaliza swala hili vizuri bila kuathiri mengineyo, lakini asitumiwe pia mtu kwa makosa ya mtu mwingine. Nashangaa kuona haya yakawa ni sababu za hukumu. Ndugu waandishi wa habari, hapa ninamuunga mkono Mheshimiwa Spika kuona kama Mheshimiwa Mpina kumkosea yeye na bunge sio swala la kikanuni wala swala la kisheria, bali amesema mwenyewe kuwa ni maoni yake, kwamba kwa maoni yangu, taka maamuzi yoyote yanayogusa haki ya mtu lazima yawe na sababu. Hiyo sababu ndo taswira ya uhalali wa kitendo kilichotendeka, ni kwa haki ama uonevu, na sababu lazima ziwe na msingi wa kisheria. Sababu haitokani na maoni. Hapa ndipo napokumbuka somo la reasoning, kwamba sababu lazima inatokana na major premise ambayo ni sheria. Kati ya maamuzi ya msingi na ya mfano wa kuigwa na wabunge wengine ni maamuzi aliyoyafanya Mheshimiwa Mpina kuwapa wananchi haki yao ya kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini yalikuwa matarajio ya wananchi wengi kwa Mheshimiwa Spika? Kwanza, kupitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Mpina kwa uzalendo wake, wanademokrasia wake wa kweli, lakini kwa kuweza kutii maagizo ya Mheshimiwa Spika kwa sababu ni ya kikanuni, na akayathibitisha pasi na shaka kuwa kuna uongo, kukiuka kwa sheria, kudharauliwa kwa bunge na sheria zake kulikofanywa na waziri wa kilimo na bodi ya sukari. Sasa maswali ambayo nawachia wanahabari na nyie mkanisaidia kufanya research.
Kabla ya kuhitimisha, niwaachie wanahabari maswali mawili matatu na kuendelea, kwamba ni kwa nini na umma unapata ujumbe gani kwa kitendo cha waziri wa kilimo ambaye anatarajiwa kuwa mdau namba moja wa utawala wa sheria katika wizara yake, anaongoza katika kuzidharau, kuzivunja na kuzipuuza na wakati mwingine kuzifuta kabisa sheria zilizotungwa na bunge, azisimamie na kumuongoza, tena akifanya hivyo kwa ujasiri. Yani zipo sheria za bunge ambazo zimeweka yeye azisimamia na kumuongoza, na yeye ni mdau namba moja utawala wa sheria katika wizara yake. Kwa nini ana ujasiri wa kiasi hichi kuvunja sheria? Hilo ni waachie na nyie mkasaidie kufanya habari za uchunguzi kuanzia hapo.